A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, inshallah tutaanza kurekodi kwa sauti tu bila video vipindi kuhusu uchumi wa Kiislamu na benki za Kiislamu na benki zisizokuwa za Kiislamu kwa dakika chache ili kuweza kufaidika. Tutaanza katika kuzungumza kuelezea maana ya pesa, kwa sababu pesa ndizo ambazo zinazungushwa katika uchumi huo. Yaani hatuwezi kuzungumza uchumi bila kuzungumza pesa, kwa sababu pesa ndiyo moyo wa uchumi huo. Tukiangalia neno pesa kwa lugha ya Kiarabu inatumika kama maana zifuatazo: an-naqdu, al-flus, al-mablagh. Kullu hadhihi al-maani fi lugha as-sahiliyya tani bimaana pesa. Maana zote hizi katika lugha yetu ya Kiswahili sisi tunaita pesa, Waarabu wanaita an-nuqud au al-mabaligh au flus. Sisi wao wana maneno matatu ya neno pesa, sisi na neno letu moja tu, pesa. Sasa maana ya an-nuqud lughatan, inatumika hili neno an-nuqud kwanza ni jamu ya an-naqd, na an-naqd ina maana ya dhahabu na fedha. Anasema huyu mmoja katika wanavyuoni, an-nuqud lughatan al-jayyid al-wazin min ad-darahim, yani wad-dirham asluhu min fidda wad-dananir min adh-dhahab. Kwa maana hiyo tunaposema an-naqdu yani adh-dhahab au al-fidda. Ama kisheria, maulama wa kifiqhi katika kuzungumza kwao kuhusu dananir na darahim na athman wametoa maana ya an-nuqud istilahan, wametoa maana ya pesa kisheria kama ifuatavyo: huwa ma taarafa alayhi nnas, wamesema pesa ni ile ambayo imekuwa ni maarufu baina ya watu, waqabiluhu miqyasan lilqima, na wakaikubali kitu hicho kuwa ni kipimo cha thamani zao, yani bidhaa zao, wa wasitan fi tabadul sila, na pesa ndio njia ya kubadilishana bidhaa, wal khadamat, na nini, na huduma mbalimbali. Hao ni mafaqihi, yani maulama wa kifiqhi. Lakini pia maulama wa kiuchumi wamesema kwamba pesa huwa shay'u alladhi yalqa qabulan, ni kitu ambacho kinapata kukubaliwa aman na watu wote, fi tadawul, katika kuzungusha ile pesa au kile kitu, yani katika kukizungusha baina yao. Wayustakhdam wasitan, na inatumiwa kwamba kama ni njia litabadul, katika kubadilishana, wa miqyasan lilqiyam, na kukisia thamani, wa mustawdi'an laha, na kuweka hakiba. Kama tustakhdam wasila, vile vile inatumiwa kama ni njia limadfuati alajila, kwa ajili ya kulipa madeni.
Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndiyo maana ya pesa tangu ulimwengu uanze mpaka kesho, ila tofauti iliyopo baina ya pesa za zamani na za sasa tutakuja kuielezea kwa urefu na mapana katika halqa zijazo. Sasa hivi tutosheke na hii maana ya pesa kilugha na kisheria. Inshallah tutakuja kuangalia tangu kuanza kwa pesa mpaka kufikia leo tunatumia pesa za makaratasi. Natumai umefaidika. Barakallahu fikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu.